Lakini sala na salam zimwelekee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatu, nichukue fursa hii kuwashukuru Masjidi Songea kwa kuanzisha kipindi kama hichi. Wanasema kiongozi bora ni yule ambaye anajua wafuasi wake nini wanataka. Hii ni juhudi ya viongozi, wanafanya tafakur, waumini wa Masjidi Songea tuwape kitu gani? Isiishie kusali tu na kuondoka, bali makawanda kama haya, misikiti kama hii huishwa kwa amali njema, kupeana kilma, kukumbushana. Kwani idha habba Allahu qauman arsala man yudhakkir, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu huwatumia mmoja wao kwa ajili ya kuwakumbusha. Na watu kukumbushana ni jambo la muhimu, kwa sababu hatuna ukamilifu wa moja kwa moja, na lazima tukumbushane, kwa sababu watu wana makundi kama manne. Kuna mtu utamkuta ule mwanzo wake mpaka mwisho wake ni mzuri, mashallah, na si Mwenyezi Mungu atujalie fungu hilo inshallah. Lakini yuko mwingine mwanzo mpaka mwisho mbaya na anakufa vibaya. Mwenyezi Mungu asitujalie kabisa katika kundi hili. Lakini kuna mwingine mwanzo wake ni mzuri, anakuja kuharibu mwishoni, anakufa gesi, yanatokea hayo, waliyadhu billah. Lakini mwingine mwanzo mbaya, mwisho unakuja kuwa mzuri, anakuja kubadilishwa na vikao kama hivi. Na historia inasema wengi walikuwa katika sura hiyo, masahaba, baadhi ya ulama. Mtu alikuwa mbaya mbaya mwanzoni, lakini baada ya kusikiliza sikiliza akawa mtu mzuri. Kwa hiyo vikao hivi ni vikao vya kheri sana. Wiki iliyopita nilikuja, nilizungumza maudhui niliyopangiwa, na leo pia nimepangiwa maudhui nyingine. Lakini maudhui ya leo niliyopangiwa haikukaa moja kwa moja kama mfumo wa mawaidha. Naiona ni maudhui inahusiana na matibabu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama pia hayo ametuelekeza, tadau au tadau ya ibadallah. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanyaneni matibabu waja wake Allah, fa inna Allah lam yanzil daan illa fihi shifa au illa fihi dawa. Hakuna maradhi yoyote ambayo Mwenyezi Mungu ameyaleta duniani isipokuwa maradhi haya yana dawa, na sisi tunasema sadaka Rasulullah. Lakini kuna swali moja tunajitupia kidogo, maradhi yoyote yale yana dawa, lakini kuna kauli mbiu tunasema ukimwi hauna dawa. Lakini Mtume anasema Mwenyezi Mungu hakuleta maradhi yoyote, istashfu bima hamidahullah, jitibieni maradhi yoyote kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu kajisifia kabla ya kusifiwa na viumbe wake. Na hii ni Suratul Fatiha pamoja na Suratul Ikhlas. Humu ndani yake anasema mna tiba ya maradhi yote. Jamani, ukimwi unapona? Hili nalo ni jambo ambalo ni muhimu sana. Iko hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waja hawafanyi madhambi ya aina tano isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapelekea adhabu za aina tano. Miongoni mwa madhambi hayo, wakipunguza katika mizani, munia minhumul matar, mvua itakoma, ukame utakuja. Wailul lilmutaffifin. Amir al-Mu'minin Umar alikuwa na bakora yake ilikuwa inaogopewa kuliko upanga. Alikuwa akiingia sokoni pale, akimkuta mtu lile debe lake kalipiga chini hivi, anapima vibaya, anamtia bakora, ambia tamna minna al-matar, wewe unatuzuia mvua, unaleta ukame. Dhambi ya pili na ya tatu na ya mwisho, akasema pia watu wakikithirisha alfawahisha.
Alfawahisha ni neno la Kiarabu. Shurahu wanasema fawahisha ni zinaa pamoja na liwati. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, waja wakikithirisha liwat pamoja na uzinifu. Na leo zinaa imekuwa rahisi kuliko hata ndoa. Hayo mambo ya liwati ndio hadith wala haraj, na wengine huhalalisha kabisa. Wakikithirisha mambo mawili haya, anasema Mwenyezi Mungu atapelekea maradhi ambayo waliopita kabla yao hawajakutana na maradhi hayo. Ni kweli kupitia uzinifu na liwat kuna gonoria, kuna kaswende, kuna urinary system UTI, lakini pia kuna ukimwi, na wanaoambukizwa kwa kujamiana ni wengi zaidi kuliko njia nyingine zozote zile. Kwa hiyo tunaweza tukasema haya maradhi ya ukimwi nayo yatapona kwa istighfar. So inakuwa kama ni laana hivi, ili kuthubutu yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini baadaye, kwa sababu tupo katika uwanja wa tiba na yenyewe lazima tuyajadili, kwa sababu watu wanakwisha na hatuna sehemu za kusema isipokuwa sehemu kama hizi. Wiki iliyopita kama mnakumbuka, tulisema binadamu matatizo aliyokuwa nayo ni ya aina tatu, na insha Allah leo nitatoa tiba kidogo kidogo, na mkinipa masikio sikivu tutapata faida kubwa. Tusemeni insha Allah. Maradhi ya kwanza binadamu ambayo yanamsumbua ni maradhi ya akili. Mtu akiwa na matatizo ya akili, mwili hausalimiki, na akili ni mali. Akili ni jambo kubwa sana katika Uislamu, na akili ina vipimo vyake, lakini haina mashine ya kupimwa. Yaani duniani kote mpaka mataifa yaliyoendelea hakuna mashine sananzir, kuna injini fulani, kuna mashine ina uwezo wa kupima akili kwamba hii akili imezidi au akili imepungua. Hakuna, isipokuwa akili inapimwa na akili. Kuna mtu ukimtizama tu unahisi huyu zimemruka huyu, lakini hakuna mashine ya tafiti ya akili. Na wengine wakasema akili iko moyoni, wengine wakasema akili ipo kichwani. Allah asema lahum qulubun la yafqahuna biha. Kwa hiyo wengine wanasema akili ipo moyoni, baadhi ya wanazuoni, wengine wanasema akili ipo kichwani na mfano wa hivyo. Na Waarabu wakasema yuqasaru almar'u baina asgharain hadha lisanun walqalbu. Pia mtu hupimwa akili kwa vinyama vidogo viwili, cha mwanzo ulimi. Hapa kuna mshipa hapa. Huu mshipa ukilegea ukiwa una matatizo, cha kwanza mtu anakuwa na maneno mengi mno na anazungumza kile ambacho hakiko hapa. Hata Mtume asema yule mtu ambaye maneno yake ni machache, imetimia akili yake. Hata mwenda azimu huanza kuhesabiwa maarifa yake akiwa anapunguza kusema, lakini uenda azimu ukizidi utasikia hatujalala jana usiku, kasema usiku mzima kabisa. Kwa hiyo mtu ambaye ana maneno machache ni alama akili yake imetimia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekaa na masahaba, yeye alikuwa anacheka tu, haongei ongei sana. Ukiona unaongea sana una matatizo makubwa sana, tofauti na mwanamke. Mwanamke ambaye akili yake itakiwa isalimike, inatakiwa aongee sana. Wanasema kwa siku mwanaume limiti yake yule anayeongea sana maneno yake ni 6,000, lakini mwanamke mpole maneno yake kwa siku ni 20,000. Kwa hiyo wanasema mwanamke ambaye hazungumzi sana ni mpungufu wa akili. Na tizama, mwanamke ambaye haongei sana, hata kibaiolojia hedhi zake zinaanza kuharibika na kadhalika. Kwa hiyo mwanamke, saikolojia inasema itakiwa aseme sana. Tena sikiliza sasa, na hata akisema ndani yake hakuna point, porojo, vurugu. Na wanaume kwa sababu hawajui saikolojia ya mwanamke hukerwa, hawapendi kusikiliza zile porojo zao. Lakini ulama anasema mwanaume bora ni yule anayetoa muda kusikiliza zile porojo za mke wake, na usipompa muda huo, wako wenzio watatoa muda kumsikiliza zile porojo zake.
Lazima aseme sana mwanamke. Usikubali mwanamke akawa mkimya, period zitayumba, uzazi utakosekana. Kwa hiyo tatizo la kwanza, naam, tabaan.
Shekhe Othmani, samahani kidogo. Ndugu watazamaji wetu, lakini pia na sisi ambao tuko hadhir, Shekhe anazungumza kuhusiana na mada masala ya tiba, lakini hapa wengi wetu tumeguswa. Shekhe, pale katika idadi ya maneno ya mwanaume na mwanamke, hebu ningeomba kidogo tukolezee wino, kwa sababu kuna wengine sisi majumbani humo mpaka tunayakimbia yale, tunakwenda kwenye vijiwe vya kahawa. Sasa sijui kwamba ni ipi ambayo ni ya sawa. Kidogo uturudie tena pale.
Haya, narudia tena.
Bismillah.
La ilaha illallah. Wanasema ni vizuri sana kabla hujaliendea jambo ukalijua. Mabwana, usipomjua mwanamke utapata tabu sana. Naam, utapata shida sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Aya ziko mbili, kuna ayatun mar'iyatun wa ayatun maqru'atun. Kuna aya za kusoma au billahi minashaitani rajim, hizo ndo maqru'atun, na kuna mar'iya za kuona. Ina maana ukiziona zile unashaini azmatillah, ule ukubwa wake Allah. Miongoni mwa aya za kuona ni kuumbwa wanawake au ni kuwepo viumbe wanawake. Lakini wanawake wale min anfusikum, wanatokamana na nyinyi. Hawa wanawake wametokamana na sisi, lakini pamoja wametokamana na sisi hawafanani kabisa na sisi hata kitu kimoja. Wanawake wametokamana na sisi, lakini wallahi ma baina samai wal ardh, hawafanani na sisi hata kitu kimoja. Na ukijifananisha na wao umekwisha kabisa. Ndio maana hata mtu ambaye anajifana, laana Allahu rajul yalbasa libsata almar'a, mtu akijifananiza na wao tu tayari anatoka katika rehema za Allah. Wao ni viumbe wengine tofauti kabisa, hawafanani na sisi. Miongoni mwa vitu ambavyo hawafanani na sisi, cha mwanzo kabisa, mwanaume ni mgumu kusamehe, saikolojia, lakini mwepesi kusahau. Mwanamke mwepesi kusamehe, ila mgumu sana kusahau, saikolojia. Kwa nini mwanaume mgumu kusamehe? Shahwa, matamanio yake, maji yake ya uzazi. Mtume asema abyadhun mughalladhatun yakhruju min baini sulbi, maji yake ya uzazi yako mbali na kichwa, yanatoka mgongoni meupe. Mwanamke mwepesi lakini hasahau, maji yake ya uzazi asfaran wa khafifa, ya manjano, yapo karibu na moyo, kwa hiyo moyo lazima ukopi kwa haraka sana. Haya ni maumbile yake, huwa hasahau hata kwa bahati mbaya. Chengine, kuna kitu anakiita IQ, ukubwa wa akili. Mwanamke ana akili kubwa kuliko mwanaume, hivyo ndo Allah kamuumba. Akili yake ina power, ni kama betri volti 12, 12 voltage na 24 voltage. Kuna betri ya volti 24 mfano, na kuna ya volti 12. Sasa mwanaume akili yake kwa kweli ni ndogo, mwanamke akili yake ni kubwa, kwa sababu kitaalamu ana uwezo wa kufanya vitu vinne kwa wakati mmoja, na wakati mwanaume hawezi hata mawili kwa wakati mmoja. Mwanamke unaweza ukamkuta kwa wakati mmoja anapika ugali, lakini wakati ule ule anakoleza moto na miguu, wakati ule ule anamnyonyesha mtoto, alafu wakati ule ule anaongea na simu, wakati mwanaume hawezi hata kabisa. Kwa hiyo pia akili yao ni kubwa, ila kuna baadhi ya mambo yamekosa, ndio maana watu wanasema akili ya mwanaume iko hivi. Upande wa pili katika saikolojia, maumbile ya mwanamke ni kusema sana. Mwanaume yeye hasemi sana, ana maneno 6,000 kwa siku, anasema huyu ni mwanaume chiriku. Sasa kuna tendo la ndoa linafanyika, Lile tendo mtu akiwa hafanyi atakuja kuwa na maradhi ya kifafa maishani. Kwa hiyo akifanya, akitoa zile spams, akili yake inasafishika. Na wanasema ukiwachukua wanaume wawili, yule mtu ambaye ametoka kumtumia mke wake ndani ya muda, ndani ya wiki, na yule ambaye ana miezi 6 kuwahi kufanya tendo kama hili, ukiwaweka kwenye kazi za kuedit ngumu ngumu kama hizi za malaptop, huyo aliotoka kwa mke wake akili yake ina do well, ina focus, inaona mbali kuliko yule ambaye hakufanya hili tendo. Na mwanamke naye akili yake lazima isafishwe. Sasa akili yake kusafishika mwanamke ni kuongea kupita kiasi. Kwa hiyo sasa wale wanawake wana magunia mengi, itakiwa watushushie. Sasa ile khulqia, utamkuta mtu asema mimi sitaki mwanamke anayeongea sana, kwa sababu unaweza ukarudi umechoka, anachoka kuhadithia kiingii kichwani. Mume wangu nilikuwa nimekaa nikaona gazeti linakuja kwenye mandazi yangu, hilo limenyanyuka juu likaenda chini kama limetumwa, na wewe umetoka safari umechoka kweli kweli. Saa nyingine anakusimulia hadithi ambayo ulimsimulia wewe, lakini wakati mwingine akili inarudi, wewe si ndio kanihadisia, wewe si ndio uliambia, ambia mimi mwenyewe nishasahau, tuendelee. Usimwambie hayo tushasema sana. Sasa kwa bahati mbaya wanasema usipompa ule muda wa kuzungumza, cha kwanza anaweza akamchukia mtu from nowhere, akawa na chuki. Cha pili wanasema period yake inabadilika. Cha tatu unaweza ukaharibu akili yake na akapoteza hisia kabisa. Huyo ni kiumbe mwanamke. Kwa hiyo jambo la kwanza akili, na maradhi ya pili wanaita maradhi ya roho, maradhi ya kiroho, na maradhi ya tatu wanaita maradhi ya nafsi. Haya maradhi ya kiroho ni maradhi ya giza, na haya maradhi ya kiroho yanagawanyika makundi makuu matatu, na hapo munipe masikio kwa sababu Uislamu hauachi kitu kabisa. Uislamu unajua mambo mengi sana. Maradhi ya kiroho yanagawanyika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza yanagawanyika sehemu ya hasad pamoja na aini. Sehemu ya pili yanagawanyika kwenye shahwaza, wizard, kwenye uchawi. Sehemu ya tatu yanagawanyika kupitia majini. Na hivi vitu vyote vikiusibu mwili utaharibika. Unwani yetu tofauti ya tiba ya asilia na uganga wa kienyeji. Ili tupapate, kwanza tuweke taayini ya vitu hivi, alafu tutajumuisha. Mabwana, maradhi ya akili yakimpata mtu, ishu ni mwili, mwili hauwezi ukasalimika kabisa. Na maradhi ya kiroho yakimpata mtu, mwili hauwezi ukasalimika. Na maradhi ya mwisho ni haya ya kifamasia, tunaita maradhi ya nafsi, yakiupata mwili, mwili hauwezi ukasalimika. Sasa nipe sikio nikwambie kitu muhimu sana. Tukianza na maradhi ya hasad. Haya maradhi ya hasad watu wengi wanayasema sema, lakini hawayajui kwanza yakoje. Na watu wengi wallahi wanatembea na hasad, lakini vile tulivyomsoma Mtume Muhammad, mengi kutizama naweza nikakwambia we unayo hasad, kwa sababu Mtume alikuwa akiwatizama watu tu usoni, ambia we una aini ya jini au ya binadamu, we una hasad, we una kadha. Haya si mambo ya khurafat, yamethibiti mno ndani ya Qur'an na ndani ya hadithi. Itoshe tu, wa min sharri hasidin idha hasada. Maradhi ya hasad, sisi kama binadamu Mwenyezi Mungu ametujalia mashallah, tuna malaika wengi sana. Baadhi wanasema pengine jicho moja la mwanadamu linalindwa na malaika 70, na ingekuwa sio hivyo mashetani wangekuwa shatupasua macho. Kuna kitu waganga wa kienyeji wanasema nyota yako imezima. Hii ndio tofauti tiba za kiasili au za kidini na kienyeji. Uislamu unakataa hakuna nyota kuzima, ila kidogo wamepatia, lakini lugha walioitumia sio. Hakuna nyota. Na hata Waislamu wameamini, shekhe, niangalizie nyota yangu. Wewe nyota si ziko mbinguni? Kuna elimu ya nyota mbali Lakini binadamu hana nyota, ila labda tuseme anna lughatan tarkhusuna an nusnida alfi'l ala ghairi fi'lihi. Lugha inaweza ikakuruhusu kuegemezea kitu kwa ajili ya kuelekeza, lakini sio uhalisia. Katika malaika wengi tuliokuwa nao katika miili, wanasema kuna malaika wa asili, karina wako, malaikatu asilia. Huyu mshike vizuri sana. Huyu malaika Allah amemweka sekta moja, shekhe, kwa ajili ya riziki zako. Lan tamuta nafsun au nafsan hatta tastakmil rizqaha, hakuna roho ya mtu itakufa mpaka apate riziki yake. Na sisi hatutafuti riziki, isipokuwa sisi tunachukua riziki, isipokuwa riziki zetu. Si mmekuja Shauri Moyo kufanya kazi, zimeandikwa. Moja ipo Kariakoo, nyingine iko Tabata, nyingine iko sehemu fulani. Kule Tabata kuna 2000, lakini Kariakoo kuna 300,000. Sasa huyu malaika kazi yake yeye ni kama dira yako. Kule unakokwenda kuna riziki kidogo, utapoteza muda na utapoteza pesa nyingine. Unakuta kama ilham anakubadilisha, nenda huku, nenda kule, huku usiende. Unakuta da, kama Mungu tu ndo Mungu mwenyewe. Nilivyoenda pale bwana, nimetenza gari, nimepewa hela ya maana kabisa, yani asubuhi na mapema nimepata. Mwingine kila anapokwenda anaenda kupata 500 tu. Ina maana sasa huyu malaika kazi yake ni direction yako. Sasa kuna mambo yakikupata wewe, huyu malaika anakaa pembeni, hafanyi kazi. Ndo huyu mtu tunasema amehusudika, amepatwa na hasad, malaika wa asili. Na wengi yamewakuta maswahaba na kadhalika. Sasa basi, hasadi inakujaje kwanza? Na huyu malaika tutafanyaje? Na nitajuaje kama mimi nayo hasadi? Kitu cha kwanza kabisa, kuna vitu kama saba vinaleta hasadi. Kitu cha kwanza kabisa, jicho la mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-ainu haqqun, jicho ni kweli, na kungekuwa kuna kitu kina uwezo wa kutangulia kadari ya Allah ingekuwa ni jicho. Allah anamwambia Mtume, kwa elimu uliokuwa nayo hawa hawakuwezi, lakini la yuzlikunaka bi absarihim, kwa macho tu wanaweza akakutizama wakakudondosha kwa macho. Macho yana nguvu kubwa sana. Mtu akimtizama mtu akiwa na jambo zuri, kaona katoto kazuri, kaona gari nzuri, ile kutizama tu, kisheria kuna maneno lazima ayaseme, masha Allahu la haula wala quwwata illa billah, masha Allahu tabaraka arrahman. Akitizama kile kitu asiposema vile, basi kuna sumu kama vivuli vinakuja vinamvaa huyu mtu, lile jambo linaharibika. Kwa hiyo hasadi ya kwanza kwa binadamu inatoka katika macho. Hasadi ya pili inatoka katika mdomo. Pia mtu anaweza akamwambia umenenepa ndugu yangu, akusema tu ile masha Allah, kwisha ushapatwa na kijicho hapo hapo. Na mtu sasa anaweza akakuhusudu kwa kukusudia hasa au kwa kutokukusudia, kwa kujua au kwa kutokujua. Hivyo hata mama mzazi ana uwezo mkubwa kumhusudu mtoto wake ambaye amemzaa. Siku nyingi hakupata mtoto, baada ya kupata tu, he, nimepata mtoto huyu, yule mtoto akaathirika. Mpaka wanazuoni wakasema unaweza ukamkaribisha rafiki yako nyumbani, kipenzi, mmeshibana. Baada ya kuja kule nyumbani kwenu akakuona unakumbatiana na mke wako, pazia limefunguka kidogo, kaona ile. Baada ya kuona tu moyoni akasema, ah, bwana hao wanaelewana, utafikiri mtu na dada yake, mimi na wife wapi? Alafu akiondoka tu nyumbani, huku nyuma ukatokea ugomvi si wa kawaida. Wanawachuoni wanasema alikuja rafiki yako lakini kaacha jicho. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema jicho linaweza likamuingiza ng'ombe yule alionona katika sufuria sasa hivi au mtu kaburini. Ndio maana yale mambo ya mirathi, wale mashahidi majirani asema muwape hata ile bakora, mwambie mzee, shika hii bakora ya mzee alikuwa akitembelea. Asema si haki yake kuwazima na macho, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema istainu, Jisaidieni mambo yenu kuyatengeneza bil kitmani, kwa kuyaficha, kwa sababu kila neema inakusudiwa. Ndio maana hata uchumba inatakiwa usiutaje, unaweza ukaingia hasad. Ina maana nuksi ya mipango ni kuitaja. Kitu cha pili, kuna baadhi ya mijusi pia inatia husda. Kitu cha tatu, kuingia katika mji bila kufanya dua yake, mji mpya unapata husda. Kitu cha tatu, wa min sharri ghasiqin idha waqaba. Huu usiku ukiingia unaingia na mambo mengi ya husda. Kuna addaawati, dua ambazo Mtume kafundisha lazima tuzisome. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kana yataawadh min a'yunil insi wal jinn, alikuwa Mtume akijikinga sana na macho ya majini pamoja na binadamu. Mara kadha alikuwa Mtume akijikinga sana. Sasa haya maradhi ya kwanza ya aini na hasad, wanasema yanaingia moja kati ya vitu vitatu. Ukitizamwa na jicho linaweza likaingia fi qulubi nas, inatizama, inategemea yule mtu kakutizamaje. Jamanini, inawezekana ni mcha Mungu ndo kakutizama na akakupa jicho. Si kwamba mtu anayekutizama ni mtu mbaya, mtu mwema kabisa, lakini kila mtu ana jicho. Na wanawachuoni wanasema kila mtu itakiwa tiba ya kijicho afanyiwe, kwa sababu kuna mwingine kazi yake kuumiza watu kwa macho yake, mwingine ana macho mabaya. Pemba kuna mzee mmoja, bibi haoni watoto, akipita kwenye kordo tu anasema jamani, waficheni hao watoto, akiwaona lazima waumwe. Na wewe unajijua. Kuna mtu mimi nikilisemea tu jambo, nilisema tu atadondoka na baskeli, kadondoka kweli. Una jicho baya kweli kweli, una jicho baya. Hiyo jambo la kwanza, hasadi inaweza ikaingia katika nyoyo na kufungulia mafaili. Ikiwa umepigwa na hasadi imekuingia katika nyoyo, mtihani wa kwanza unaopata unakuwa na damu ya kunguni, unachukiwa kweli kweli. Hata ukifanya wema saa ile ile washasahau. Kuna watu wanachukiwa mpaka na wazazi wao. Kuna watoto wengine wadogo wanachukiwa kweli kweli, mtoto anaonewa tu. Ukija hapa msikitini watakuita shekhe tu ule wakati unatoa mawaidha, ukishuka tu wanakuita jina lako, washasahau kama wewe ni shekhe, ukubaliki kabisa. Wanasema wewe umepigwa hasad katika nyoyo. Sehemu ya pili inaweza ikaingia hasad katika economical, iktisadiyan, katika uchumi. Wanasema ikiingia kwenye uchumi unaweza ukatafutiwa sababu za kufilisika. Una majumba hapa Shauri Moyo, ukauza moja baada nyingine, ukaenda kijijini na hela ya kodi hauna. Hasadi haina mchezo na haiachi mpaka umalizike, au la sivyo mpaka ufanye tiba yake. Sehemu ya tatu inaweza ikaingia katika uzima, ukawa unaumwa na maradhi hayapati dawa, miaka 10 vidonda vya tumbo na vikaondosha. Hii yote ni alama ya hasad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu ana kovu usoni, akasema huyu aogeshwe kijicho, amepatwa na hasadi, ametizamwa vibaya na jini. Kwa hiyo pia mtu akiwa na hasad, uso wake una tabia ya kubadilika badilika rangi na mambo yake kuyumba yumba. Kwa hiyo maradhi ya kwanza haya yakimpata mtu hawezi kusalimika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa dawa, na dawa hii alikuwepo sahaba mmoja Suleimani Farsi. Mtume alisema huyu ni katika mimi. Mwingine kumkata jicho akadondoka pale pale akapata maradhi ya kupooza. Ndipo pale Mtume akamwambia wewe ushamhasidi, ushamhusudu Suleimani Farsi. Sasa dawa yake, ukimuona mtu amekuhusudu, nilikuwa na gari akanambia naona mambo yako mazuri, kwanza unamwambia sema masha Allah. Sasa walotuhusudu ni wengi, tushahusudika. Ukimgundua mtu amekufanyia husda, muombe yule mtu akufanyie moja kati ya mambo matatu. Jamii yetu iko mbali na sunna. Ukimwambia mtu leo umenihusudu, bahati mbaya anaona kama amekufanyia uchawi. Lakini takiwa yule mtu umchukue, alafu uende naye nyumbani kwako, atawadhe kama anakwenda kuswali, ila sharti tu yale maji yasidondoke chini hata moja, na chombo kisiwekwe kwenye ardhi moja kwa moja, weka kwenye kapeti kama hivi. Akishatawadha yale maji unayachukua wewe, unaenda bafuni popote, unajimwagia kwenye kisogo kwa mkupuo mmoja. Hiyo njia ya kwanza. Wanasema njia ya pili, kama hiyo itakuwa shida, umwezi kumwambia mambo kama haya, basi mkaribishe hata zile tende zile.
Akila zile tende akitema tu, changanya kwenye maji kaoge, pia ni tiba ya hasadi. Na njia nyingine alalaqali yasema pia hata akinawa mikono inaweza ikawa ni tiba ya hasadi. Kwa hiyo ukimwona mtu kanihusudu. Sasa wazee wetu waliopita kama miaka 35, ilikuwa akija mgeni nyumbani wanasema hatujui kaona nini na macho yake. Walikuwa wakimkaribisha chakula kila yule mgeni, yale maji alionao walikuwa hawayamwagi, wanachanganya, familia nzima inaoga ili mgeni wetu asituachie macho. Inawezekana sebule yako nzuri, watoto wako wazuri, mtu akaja akakuachieni ufukara. Alainu haqq. Sasa waganga wa kienyeji hawajajua hili jambo, ndo wanaita nyota. Mabwana, hiyo ni aini. Na Mtume akasema uqtulul wazagh, yule mjusi kafiri pia ana hasadi ndani ya nyumba. Mtume kahimiza wawe pia naye ana macho vile vile. Na majini pia wana macho. Jini anaweza akakuhusudu kwa sababu ya kufanya kwako ibada vizuri. Swali la hewani sasa, kama nimehusudiwa lakini alionihusudu simjui ni nani, na hasad ni kifungo, isipoondolewa ukai sawa kabisa. Alionihusudu ni nani, ili tunaliweka kiporo. So linahitaji maelezo marefu kidogo na lina shida, lakini alalaqali mimi nitakwambia tu, hebu tawadha mwenyewe uoge, inaweza ikaondoka hiyo hasad. Na hasadi kama hii ndo ilimponza Nabii Allahi Ayub, na tiba yake naye ilikuwa ni hayo hayo maji. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy la hayata biduni ma. Sehemu ya pili ya maradhi ya giza haya ni maradhi yanayotokamana na uchawi, na uchawi huko wa sampuli nyingi. Na maradhi yake ya tatu, sehemu ya tatu ni sehemu inayotokamana na majini. Majini wana dalili 50 ili ujijue wewe una majini. Naomba nikusaidie kitu kimoja. Nitizame sehemu hii hapa, hebu nitizame sehemu hii. Hivi imeelezwa na wanawachuoni wa tiba. Nitizame hapa au nitizame kabisa machoni. Ukinitizama machoni utaziba jicho lako moja. Lakini tukubaliane, kwa sababu hichi ninachokifanya anaweza akalipuka mtu kidogo, lakini ndo tunasoma, tusemeni inshallah. Kwa hiyo kama atatokea mtu kulipuka, mtamdhibiti kidogo, atulie ili asiharibu somo hili. Mpo tayari? Aya, sasa wanawachuoni wanasema kumjua kisunna kabisa kidini, kama mtu amesibiwa na mas maake mtu anaweza akaa na mashakili, akaa na maumivu tu, au tafrani za kindoa au kikazi zinamsumbua na asijue nini kilichomsibu, kumbe ana mashayatini. Majini pia wanaweza akamwingia binadamu katika mwili wake wakamsumbua sana. Sasa dalili zake ni nyingi na wala sizitaji kwa sababu ni nyingi sana, ila kuna njia ya pili kujijua wewe umeathirika na uchawi au umeathirika na jini mwilini. Kama una jini, Ayatu Kursi ni aya moja, ni aya nzito, nazalat maaha 30,000 malak. Hii aya ilivyoshushwa kwa uzito wake imeshuka na malaika 30,000. Na hii ilithibiti wakati wa Mtume Muhammad, alifundishwa Saina Abu Huraira na Ibilisi mwenyewe kwamba ukisoma hii utanikamata na mimi siwezi kuja. Kwa hiyo majini wanaijua vizuri. Sasa Ayatu Kursi mtu akiisoma kwa moyo au kwa sauti ya chini, ukimtizama paji lake la uso au ukimtizama macho yake, na we ukiziba jicho moja hivi, ikiwa umeziba jicho, akiisoma tu, kama unalo dudu moja kati ya mambo matatu au manne yatakutokea hapo ulipo. Jambo la kwanza, utaanza kusikia kuyumba au utajikuta umeenda mpaka chini. Hilo la kwanza. Angalia Qur'ani ilivyokuwa nzito. Jambo la pili, kama ili alijakutokea, ili jicho litawasha kama limewekwa pilipili, kwa hiyo litaindicate hivi. Lakini jambo la tatu, ikisomwa Ayatu Kursi unaweza ukaona kama una sihiri, utaona kifua kinajaa mpaka utahisi kinapasuka.
Sasa wanachuoni wanasema ikiwa umeziba jicho la kushoto afu ili la kulia ndo limeleta hizo action, basi we una mashetani au majini wa Kiislamu. Lakini kama umeziba jicho la kulia alafu hili la kushoto likaleta hizo shida na hizo tabu, wewe umesibiwa na majini wa kikafiri, lakini wote ni wale wale. Itakiwa kikawaida ukisomewa Qur'ani urelax, ukitizama hivi uwe kawaida kabisa, lakini ikisomwa tu ukisikia hiyo shida unao. Na hizi shida tunazo kweli, kwa sababu kuna watu wameingiliwa mpaka ndani ya sala. Kuna mtu kufunga sala hawezi mpaka imamu anaenda rukuu. Jamaa, hamuoneagi watu hao? Yaani ukiwa naye pembeni mpaka unasikia kero, anafoka kweli kweli, ni wale mashetani. Na kuna mwingine utamsikia mimi nikisoma, nikifanya dhikri nasikia usingizi mzito, siwezi kisoma Qur'an nataka kudondoka. Kuna mwingine akiswali bismillah anasikia kwa vidole gumba anachomwa na mikuki, mnasikia mtu anapiga kelele. Kule kwetu markazi siku moja tunasali dhuhuri, tunamsikia mtu mmoja ya subhanallah, akamwambia nini? Naona mbwa kapita pale. We msikiti msafi kama mbwa anatokea wapi? Mashetani hao. Lakini pia kila anayelala kwenye khutba ni dalili masi zimempata. Na haya niliyoyasema, kama unayo tayari ushahisi kichwa kimekujaa, lakini miayo inaanza. Ukiona kila ujue tayari hizi athari hizi zipo. Sasa ziba jicho lako moja, alafu nitakuambia ufanye nini inshallah, na utapata afueni. Tuanze na jicho la kulia, tuzibeni kwanza la kulia, alafu nitizame hapa usoni kwa umakini kabisa. Sasa jitahidi usipepese mpaka nimalizie.
Sheikh Othman,
Naam Sheikh.
kwanza kidogo, kwa sababu mimi ndio mwenyeji wako,
Tusubiri kidogo.
ungepoza koo kwanza unywe maji, alafu kisha tuendelee na hatua hiyo inayofuata ya kuziba jicho moja. Lakini wakati huo huo, ndugu watazamaji wetu kupitia Masjidi Songea TV, leo hii tuko hapa hapa Masjidi Songea, Ilala, Dar es Salaam, Tanzania, na tupo katika kipindi chetu pendwa, kipindi cha Dawati la Masjidi Songea. Lakini pia kama tulivyotanguliza kuwa kipindi hiki pendwa huwa kina kawaida ya udhamini, kudhaminiwa kwa mtu yoyote yule mwenye bidhaa zake, basi hakuna tatizo muda wa kuwa kwamba bidhaa hizo ni za halali. Tukumbuke kuwa Shekhe Othman Michael yeye ni mkurugenzi wa Sunnat Saidalia. Hii ni clinic ambayo inapatikana pale Rozana, wilaya ya Ilala, Dar es Salaam, Tanzania. Lakini pia vile vile wao Sunnat Saidalia ndio wadhamini wetu wa leo. Tunasema kuwa tiba za asili basi moja kwa moja ambazo ni za kisuna zinapatikana kwake shekhe, na hili mtalishuhudia kutokana na uchunguzi ambao anaokwenda nao mpaka sasa hivi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie afya, lakini lengo lake shekhe ni kutoa elimu kama hivi ambavyo mpaka muda huu tunavyoendelea. Kwa inshallah tuendelee kutega masikio yetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atuongoze juu ya haya. Shekhe, inshallah nafasi ya maswali tutaihitaji ya dakika 10. Kwa hiyo bado kijimuda kidogo tunacho.
Inshallah.
Bismillah, karibu sana.
Sawa. Alal aqalli waganga wa kienyeji wamepata nafasi ya kuishughulikia jamii kwa sababu Waislamu wamelala juu ya masala ya tiba. Lakini Uislamu ni mambo mawili, elimu na tiba tu basi. Na Uislamu umehimiza ukiishi mji hakuna mwalimu au hakuna tabibu, hebu hama huo mji si wa kuishi. Kwa hiyo nasaha yangu mashehe wengi wapupie jambo hili la tiba, kwa sababu kuna baadhi wanaogopa kuitwa waganga. Mganga ni jina tu la Kiswahili, lakini maana yake tabibu tu. Kwa hiyo jambo hili tukiliwacha, ndo unakuta umma unakwenda kusikoelekea. Mambo ni yale yale, Lakini waganga kama waganga ambao hawafuati sunna, ndo ndani yake wanamshirikisha Allah. Tiba ambazo ndani yake hazikuthubutu na ndani yake kuna shirki hazifai hata kwa bahati mbaya. Wanasema kuna mchawi, kuna mganga na kuna mshirikina. Mganga ni yule mtu ambaye ukienda una maradhi akakupa dawa tu ukapona. Anaweza akawa mganga Muhimbili au akawa mganga Sheikh. Lakini mchawi ni mtu anayetafutia watu matatizo. Ama mshirikina naye ni tabibu au ni mganga, ila katika ule uganga wake kuna istighatha na isti'ana kupitia shetani. Kuna mambo mengine atakuambia ukaombe mizimu, kuna mambo mengine atakufunga mahirizi, lakini naye ni tabibu, lakini anachanganya. Lakini haya mambo ya sunna haya hayana mambo kama hayo. Tuchinje kuku, tufanye hivi. Katika masala ya tiba mambo ya kuchinja hakuna, isipokuwa kuchinja kisheria kupo, na kuchinja ni sehemu ya ibada za kurban, za kujikurubisha kwa Allah. Na ukichinja Mwenyezi Mungu anaweza akafungua mambo yako, kwa sababu hakuna nabii ila alichinja. Na sisi wote umma mzima Mtume Muhammad katuchinjia. Alichinja kondoo wawili, asema moja nachinjia masharifu familia yangu, nyingine nachinjia umma wangu. Na sisi wote katika mambo ya hakika tumechinjiwa, na kila ikifika Eid al-Udhiya pia tunachinja. Sasa hili jambo la kuchinja mpaka wameliingilia waganga limeonekana pia ni jambo baya, ni jambo baya, lakini ni mambo yaliokuwa mazuri. Kutokamana na muda wetu Waislamu, niseme jambo moja, nikupeni kipimo chengine, kwa sababu nitaka kutoa msaada mdogo tu. Hiki cha kukupimeni kinaweza kikatushughulisha, kwa sababu naamini kuna watu watadondoka, kwa sababu haya ni maradhi. Labda tukubaliane mwenye hali hizi asipime, au naweza nikakupa jambo la pili, uende kwenye kioo mwenyewe, alafu funga jicho moja, alafu soma kwa moyoni Ayatul Kursi. Haya masala yatakutokea, lakini itosheleze tu dalili walizotuwekea ili ujue una dalili za majini. Cha kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, meno, masikio, mgongo, kiuno na kubana kifua. Cha pili, wakina mama, kuumwa tumbo chini ya kitovu. La tatu, moyo kwenda mbio, kushtuka bila sababu, mandoto ya kutishatisha, kuhisi wasiwasi na hofu, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara, kina mama tumbo kujaa na kucheza kitu tumboni, mfano wa ujauzito na mfano wa hayo, au kuota mambo afu yakawa kweli na hujafikia uchamungu wa sampuli hiyo. Maradhi ya kwanza ya hasadi niliyoyaeleza, tiba yake kwa msaada nimesema kila mtu akatawadhe aoge. Mimi napenda kusema akitawadha mwingine ni dawa zaidi. Mwambie mke wako atawadhe, alafu yale maji yaoge wewe. Alafu wewe kama baba tawadha, aoge mkeo na waoge watoto. Unajua kwa nini? Shekhe, ukioga hasadi mara hii ni kinga ya maisha. Kwa sababu hasadi zinakuja pale unapoanza kupata neema. Mwanzo ulipoanza kazi kismati, bosi anakupenda, ghafla kakubadilikia hakupendi, kwa sababu umeanza kunyanyuka. Na watu wengi ndo walivyo, akianza kunyanyuka mambo yanaharibika. Itakiwa ukinyanyuka unyanyuke moja kwa moja. Utakuta watu, mimi nilikuwa siamini mambo haya, sasa hivi anaona mambo mabaya sana. Na wanasema wanachuoni, kama umepigwa hasadi, Allahu Akbar, ukifungua dakika hii, mnajua miaka 18 Nabii Ayubu kapigwa hasadi. Allah asema wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani dhurru ish wa anta arhamur rahimin. Alivyosema Mungu, mimi naumwa na matatizo hasad, akatumwa malaika. Alipofika akamwambia piga mguu wako katika ardhi, yakatoka maji tu. Akamwambia haya maji kunywa kuondosha kilichokuwa batin, na haya mengine koga kuondosha kilichokuwa dhahir. Pale pale akaacha kitanda akasimama, na wakati huyo alioza, alikatika katika, la mala la ahla la asdika, watoto 14 wamekufa ndani ya siku 4. Mwisho kabisa kapoteza kila kitu. Baadaye akasimama. Aliposimama Nabii Allahi Ayubu huyu, basi Ndio moja kwa moja Mungu kampa kila kitu. Mwisho kabisa, kwa hiyo kaoge, itakuwa ni kinga kwako, usisubiri mambo yaharibike. La pili, hili la mashetani, la pili la mashetani ambalo ni la mwisho, chukua punje 7 vitunguu swaumu, utanishukuru sana. Hizi zote zimeeleza na wanachuoni. Ukichukua zile punje 7, kamulia ndimu 3, kila ukilala paka mwili mzima siku 7 mfululizo. La mwisho, maradhi ambayo hatujayataja ya kibaiolojia, nitatoa dawa moja tu kwa ajili ya ulcers chronic. Umetibu, umehangaika, hujapona kabisa vidonda vya tumbo, na kupa tiba ambayo madaktari wakubwa wanaikubali. Tafuta yule kuku wa kienyeji, chukua ile firigisi, kaushe, isage iwe kama unga, kunywa, vidonda hutovisikia tena. Nafikiri nikome hapa, ubaki wakati wa maswali.